Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ya leo iwaendee viongozi wote ambao wako kwenye utawala wa kazi zao. Ikiwa ni baba nyumbani ikufikie hini, ikiwa ni MD General Manager kazini ikufikie hini, ikiwa ni kiongozi wa serikali ikufikie hini. Je, maongozi yako yanafanana na Mtume? Na ikiwa wataka kujua maongozi yako yafanana na Mtume, angalia vile Mtume alivyokuwa na wafuasi wake. Mtume alikuwa akija kwa wafuasi wake wakifurahia kwamba amejiliwa na kipenzi. Mtume alipokuwa akiwaondokea wafuasi wake wakilia, nakumbuka Saidina Abubakar wakati mmoja alilia, akiulizwa mbona walia, asema Mtume ameenda kulala na mpaka alfajiri ndio kumuona. Sasa ndio yanitoa machozi kwa huzuni, imemkosa Bwana Mtume Muhammad kwa muda hunu mpaka alfajiri. Akawa analia kumkosa kipenzi chake. Kwa nini walie, wamlilie Bwana Mtume Muhammad? Kwa sababu fabima rahmati minallahi linta lahum. Sasa wewe angalia miari au kipimo chako katika wale ambao kwamba wanaotawala, unapokuja wanafurahi na unapoondoka wanaudhika. Ikiwa kuja kwako waudhika, basi ujue huko katika maongozi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuondoka kwako wafurahi, ujue huko katika maongozi ya Bwana Mtume Muhammad. Rudi ujifunze yale ambayo kwamba aliyofanya Bwana Mtume Muhammad mpaka akapendwa, ili na wewe upendwe na wale ambao kwamba wako chini yako, raia wako wakupende. Usiwe ni mtu walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, unaloambiwa katika kazi zako ukawa hutaki kusikia mpaka labda uambiwe na binti yako wa nyumbani kwamba ondosha tarikhi islami, ukaondosha, lakini yule mfanyaji kazi wako kukwambia ondosha hiki, weka hiki, hutaki, hawatakupenda kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hivyo miari yako kwamba wewe uongozi wako kwa kama Bwana Mtume Muhammad ni kuangalia unapokuwa na wafanyaji kazi wako na watoto wako na raia wako wanakupenda wakati ukiwa na wao. Ikiwa wanakupenda uko pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa hawakupendi, wanapenda unapoondoka, ujue huko pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.